Kwa majina naitwa Esther Michael Mmasi, mimi ni mbunge ninayewakilisha vyuo vikuu Tanzania. Tumekuwa na event mbalimbali sisi kama Unilife Campus Program, ambao ni program ambayo mimi nilianzisha katika ofisi yangu, ambapo niliona kuna umuhimu kabisa kupitia uwakilishi wangu wa kibunge kwamba nawakilisha vyuo vikuu, basi nione hawa naowakilisha wana changamoto gani. Kwa hiyo kupitia platform hizi za Unilife Campus Program ambazo nimekuwa nazo kwa mikoa tofauti tofauti, sasa nikawa napata feedback kwenye mitandao kwamba pengine kwa nini sisi tumesahaulika, tunahubiri habari ya inclusive education kwa watoto wa disabled students. Sasa kwa nini sisi unatuacha madam? Kwa hiyo nikashawishika, nikaona kwamba hapana, hata hili nalo ni deni, kwa sababu ninaposema ninawakilisha wanafunzi wa taifa hili, it means tunawakilisha wale ambao hawana tatizo lolote katika kiuumbaji, lakini pia tunawakilisha na hao wenzetu ambao wamekuwa na changamoto katika kuzaliwa kwao na kimaumbile niseme. Kwa hivyo Kili Disability Day ni event ambayo tunajaribu kupromote games and sports kwa disabled students, na tunatarajia itafanyika mkoa wa Kilimanjaro tarehe 17 mwezi huu. Na kimsingi tumekuwa na maandalizi ya muda mrefu na vijana wamehamasika. Tunaenda kushirikisha vijana 800 watakaotoka wilaya 7 za mkoa wa Kilimanjaro. Ninaposema wilaya 7, kuna Mwanga, kuna Same, kuna Rombo, kuna Moshi mjini, kuna Moshi vijijini, kuna Sia na kuna Hai pia. Kwa hivyo vijana hawa tutakuwa nayo kwa siku nzima. Tutakuwa na michezo mbalimbali katika siku hiyo. Tutakuwa kwa mfano kuna goalball watashiriki, lakini kutakuwa na volleyball, kutakuwa na marathon, na watoto wenye mtindio wa ubongo watakuwa na fashion show. Na tunafanya hivi kwa sababu tunaposema elimu jumuishi kwa vijana hawa, tunahitaji tuwachanganye wao ambao hawa wenye mahitaji maalum na wanafunzi ambao ni wazima kiafya, ni wazima katika maumbile yao ya kuzaliwa. Kwa hivyo katika siku hii tunaye mgeni rasmi ambaye kwa pamoja wameona wadau wengi wamependekeza awepo, ni pamoja na ofisi ya Mheshimiwa Waziri, ofisi ya Waziri Mkuu, ambapo nimeongea na Mheshimiwa Jenista, atawakilishwa na naibu waziri wake ambaye ni Stella Ikupa, lakini pia huyu tunamuita kama ni mgeni mahususi, ni mgeni maalum, lakini mgeni rasmi kwa tukio hilo atakuwa Mheshimiwa Waziri Profesa Joyce Ndalichako, waziri mwenye dhamana ya masuala mazima ya elimu. Nimeshawishika pia kufanya event hii kwa sababu kimsingi bado ninaona kuna gap mahali ambapo nafikiri kupitia event hii tunaweza tukaiaddress vizuri sana katika serikali yetu. Mathalan tunapoangalia sheria namba 9 mwaka 2010 ya watoto hawa wenye ulemavu, tunaona pale kuna policy gap, kuna makwazo fulani yanayoletelezwa na sera hii, ambayo sera hii ndio ilitumika kuinform hiyo policy, I mean kutengeneza sheria. Na kwa mfano wanafunzi hawa watoto wenye ulemavu kwenye masuala mazima ya kisheria, kwenye masuala mazima ya kuwahudumia, kuna kitu kinaitwa Disability Rehabilitation Plan. Hii Disability Rehabilitation Plan tulihitaji tuone kwa mfano kwenye Wizara ya Afya kunakuwa na mpango mahususi katika kuwahudumia, katika kuwafikia watoto hao wenye ulemavu, kama ambavyo tunafanya kwenye masuala mazima ya afya. Mtakubaliana na mimi kwamba kwenye masuala ya afya mathalan tunakuwa na mipango, kumekuwa na mipango, mfano mipango ya tiba, ya chanjo, kumekuwa na tiba mama na mtoto, na hata unapoenda katika hospitali hizi unakuta kuna vitengo hivi vinavyohudumia wamama hawa, lakini yote hii inakuwa kwenye mipango. Kwa hiyo unaposema kwamba kuna swala la kisera ambalo halijakaa vizuri, sisi tulihitaji, sisi ambao tunawakilisha watoto, mathalan mimi ambao nimekaa nao, nimeona hapo kuna sehemu ambayo pengine tukitumia event hii tunaweza tukapeleka message kwa serikali. Kwa hiyo nimeona tutumie event hii kuweza kuongea na serikali, kwa sababu tutapata ofisi ya Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye anahusika kabisa moja kwa moja kwenye masuala haya, basi tutamueleza changamoto ambazo watoto wetu hawa wanayo. Na ninasema hivi kwa sababu mfano kumekuwa na tendency watoto labda mashirika ambayo sio ya kiserikali yanatoa sanitary towels, lakini watoto hawa wana changamoto nyingi sana. Unakuta mtoto anaenda shule gongo limevunjika, vifaa saidizi. Lakini sio hivyo tu, pengine hatuwezi kuongea tu kwa maneno, lakini tulihitaji tuone haya masuala yanatekelezeka hata kwa mpango wa NHF, I mean, shirika la I mean, hawa wenzetu wanaotoa bima ya afya. Kwa hiyo ninafikiri tukitumia Kili Disability Day ambayo inaenda kufanyika mkoani Kilimanjaro tarehe 17 mwezi huu, ninaongelea wiki hii, I mean, wiki hii.
Tutaweza kushare na serikali masuala mengi sana yanayohusiana na changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye masuala mazima ya utekelezaji au utekelezaji wa tiba kwa watoto hawa wenye ulemavu. Lakini sio hivyo tu, hata elimu. Ni siku ambayo ninashawishi kila mtu asikose, kwa sababu tutakuwa na chakula cha kutosha tu na itakuwa ni free of charge. Tutakuwa na vinywaji, tunataka tufanye kitu kizuri. Kwa hiyo nipende tu kuwasihi na kuwashawishi wadau mbalimbali, raia wa Samaria wema, tuweze kujitokeza.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.